Bambo la Mtaa.
Naam, mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Leo mtazamaji, kipindi chako cha Bambo la Mtaa kinaruka moja kwa moja kutoka hapa katika eneo la viwanja vya maonesho ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. Ni maonesho ya 49 ambapo TCRA pia tunashiriki maonesho haya. Sasa mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba kama ambavyo unafahamu kwamba Bambo la Mtaa ni kipindi kinacholenga kuelimisha vijana kuhusu fursa zitokanazo na mawasiliano, matumizi salama mitandao na njia bora za kujilinda katika mazingira ya kidijitali. Huduma za mawasiliano zinajumuisha mawasiliano ya simu na internet, huduma za utangazaji, huduma za posta pamoja na usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA yenye dhima kusimamia na kudhibiti sekta ya mawasiliano kwa kuhakikisha utoaji wa huduma bora, ulinzi wa watumiaji na maendeleo endelevu ya kiteknolojia ya mawasiliano nchini. Katika kuhakikisha kuwa wananchi wanafahamu mwenendo wa huduma za mawasiliano na mchango wake. Sasa leo mtazamaji, tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na mchango wa internet katika maisha yetu ya kila siku. Na kabla ya yote kabisa, mtazamaji, tupate nafasi ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akitusihi wa Tanzania, akizungumzia namna ambavyo TEHAMA imekuwa na mchango mkubwa katika maisha yetu na akitusihi tuweze kutumia vyema TEHAMA.
Nayasema haya nikijua kwamba dunia inabadilika sana, tena kwa haraka, na kichocheo kikubwa cha mabadiliko haya ni TEHAMA. TEHAMA, jinsi unavyoitumia ndivyo inavyobadilisha dunia. Inabadilisha dunia kwa mazuri, inabadilisha dunia kwa mabaya. Kwa hiyo ni muhimu kutumia teknolojia kwa tahadhari ili tunufaike na mema na tujikinge na tuwakinge watoto wetu na madhara yake na kuporomoka kwa maadili. Basi inabidi tuitumie TEHAMA vizuri, lakini tusimamie matumizi ya TEHAMA hiyo. Vile vile tunatakiwa tutumie teknolojia kama nyenzo ya kutusaidia kufikia malengo yetu, hususan katika kujipatia maarifa na kujiendeleza kwenye shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi.
Naam, mtazamaji, huyo ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anatusihi wa Tanzania tutumie vyema TEHAMA kwa manufaa yetu ya mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Sasa Brian Kalinga ni afisa TEHAMA mwandamizi kutoka hapa TCRA na kwenda kuungana naye na kuzungumza naye kuhusu ushiriki wa TCRA katika maonesho ya biashara ya kimataifa ya 49 maarufu kama Sabasaba ambayo yanafanyika hapa Temeke, Dar es Salaam. Na kama ambavyo wanashuhudia umati wote huu wa wananchi wanatembelea maonesho haya ikiwemo banda la TCRA. Karibu sana mtazamaji, naitwa Beni Mwanantala. Sasa mtazamaji, tunaye hapa Brian Kalinga ambaye ni afisa TEHAMA mwandamizi kutoka TCRA. Brian, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana Beni.
Naona Sabasaba mwaka huu imechangamka.
Sana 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 kama siku zote.
Mheshimiwa Rais tumemsikiliza hapa akitusihi wa Tanzania tutumie vizuri TEHAMA kwa maana ya mitandao kwa jumla. Una lipi la kuambia wananchi ambao wanatembelea banda letu la TCRA hapa?
Ndio. Kwamba wafike kwenye banda letu ambalo liko hapa Sabasaba, kwamba tupo kwenye uchumi wa kidigiti. Tupo kwenye uchumi wa kidigiti na kuna fursa kemkem, fursa za elimu, fursa za kupata ujuzi za biashara, na hapa tupo kwa ajili ya kupokea maswali, kwa ajili ya kutoa hiyo elimu, kwa ajili ya kutoa fununu mbalimbali na jinsi gani unaweza kutumia mawasiliano ili kujiwezesha wewe katika masuala ya kila siku, biashara yako na kazi zako. Tupo hapa unajua kuna leseni ambazo zilifutwa. Mheshimiwa Rais Samia alivyoingia, kuna leseni ambazo za YouTube kwa mfano ambazo zinahusiana na kama unatoa elimu, kama unatoa burudani, kama unatoa masuala ya dini, ni bure kabisa. Ziliondolewa ili kuweza kuchochea watu waendelee kufaidika na kunufaika na mitandao. Kwa hiyo kuna fursa mbalimbali, kuna kikoa cha .tz ambazo kiko hapa, ni muhimu sana kwa ajili ya wewe biashara yako kupata nembo ya Kitanzania na kutambulika kama Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana, tupo hapa kwenye banda letu kama linavyoonekana.
Tupo, kuna wataalam wote, wanasheria, kuna wataalam, mainjinia, wahandisi. Unakuja hapa unatoka na elimu ili uweze kwenda kuitumia TEHAMA kwa ajili ya kuboresha maisha yako.
Safi kabisa. Mtazamaji, huyu ni Brian Kalinga ambaye ni afisa TEHAMA mwandamizi kutoka hapa TCRA, na kipindi chetu cha leo kinazungumzia kuhusiana na mchango wa internet katika maisha yetu ya kila siku. Yaani internet ina faida gani? Hebu Brian, kabla sijamalizana na wewe, mwambie mtazamaji internet ina faida gani kwenye maisha yetu?
Mtandao au teknolojia habari na mawasiliano ina faida kubwa sana. Kwanza, inakupa wewe fursa ya kukutana na taarifa ambazo hazina mpaka, taarifa za elimu, kujielimisha wewe. Unaweza kusoma chuo ukiwa mtandaoni, unaweza kupata taarifa ukiwa mtandaoni, lakini pia unaweza kutengeneza ideas au mawazo mbalimbali kwa ajili ya biashara yako mpya kupitia mitandao. Kwa hiyo internet ni sehemu, ni chungu kikubwa kenye mambo mengi ambayo yapo unaweza kufaidika. Lakini vile vile huko huko mtandaoni ni muhimu sana kujua kwamba unahitaji kuwa salama. Mtandao ni fursa, baki salama. Kwa hiyo hizo pia unaweza kupata hapa fununu mbalimbali na dondoo mbalimbali ya namna gani unaweza kuwa salama ukiwa mtandaoni. Namba zetu zile tatu muhimu Beni, pia tunapata hapa elimu. Namba 100, 150 40, lakini pia namba nyota 106 reli, ili uweze kuwa salama na kufaidika na internet. Internet ndio maisha yetu. Internet pamoja na mitandao kwa ujumla ndio nafasi ya kuweka wewe na biashara yako mtandaoni ili uweze kwenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo karibu, internet ni muhimu sana katika maisha yetu.
Brian, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa, huyu ni Brian Kalinga ambaye ni afisa TEHAMA mwandamizi kutoka hapa TCRA. Sasa nikitoka hapa mtazamaji, nitakwenda kuzungumza na Danford Kitwana ambaye ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam DATU. Yeye tumeambatana naye hadi katika kituo cha watoto yatima cha Buloma kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Kituo hiki Brian, tumekiona kupitia mtandao.
Ndio. Wonderful.
Manake mtandao umetuonesha kituo hiki.
Ndio.
Tumekitembelea, tukafanya matendo ya huruma, lakini tukatoa pia na elimu kuhusiana na fursa na faida zilizopo kwenye mitandao.
Safi.
Sasa niruhusu nikaungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam.
Asante sana Beni. Na karibu bandani hapa.
Asante sana Brian. Asante sana. Sabasaba bado inaendelea. Karibu sana mtazamaji, hili ni Bambo la Mtaa. Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA, tunaendelea na kwa bahati njema ni kwamba leo tunaye mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam DATU, Danford Kitwana, ambaye tutazungumza naye mengi kuhusiana na fursa mbalimbali zilizopo kwenye mitandao hususan uwepo wa internet. Na Danford, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Kabla sijakuuliza maswali ya msingi, unaweza kutuambia kwa ujumla internet imekuwa na matokeo gani chanya kwenye jamii yetu?
Kimsingi internet ni kama ilivyo vyombo vingine vya habari kwamba vinatupa fursa ya kupata habari, fursa ya kuelimika, vinatupa fursa ya burudani pamoja na faida zingine mbalimbali. Kwa hiyo kiujumla tuna faida nyingi zaidi tunapotumia mtandao wa internet.
Unaweza kutuambia ni kwa kiasi gani internet inasaidia upatikanaji wa taarifa sahihi kwa mwananchi?
Taarifa sahihi kwa mwananchi inategemeana na source na chanzo ambacho kimeweka zile taarifa kwenye mtandao. Na kwa sababu tunavyo vyanzo vingi vya kuaminika, vyombo vya habari, tunazo taasisi kama kina TCRA, tunazo taasisi nyingi ambazo zinatupa taarifa mbalimbali za uhakika, na serikali pia inatumia hiyo mitandao kwa ajili ya kushare habari mbalimbali za uhakika. Kwa hiyo kimsingi imetuongezea wigo wa kupata habari.
Mtazamaji, ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam DATU, Danford Kitwana, ambaye tunazungumza naye hapa kuhusiana na fursa mbalimbali zilizopo kwenye mitandao. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Kama ndio kwanza umeungana nasi, hiki ni kipindi cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Swali lingine la msingi, tunaona ongezeko la matumizi ya internet. Matokeo yake halisi kwa jamii ni yapi hasa?
Internet ni biashara, ni fursa. Internet kimsingi inaongeza kipato kwa sehemu kubwa. Watu wanatumia mitandao kwa ajili ya kuweka content, maudhui mbalimbali, na yale maudhui watu wanalipwa, yanalipa. Sababu makampuni kama kina Google kina nani unakuta wanalipa watu, lakini pia wengine Imekuwa ni sehemu ya ofisi yao kwa sababu wanapata endorsement, madili za kibiashara, wanatangaza biashara zao, wanatangaza nini, kwa hiyo na biashara za makampuni mengine. Kwa hiyo unakuta kwamba inaongeza vipato na inapunguza pia changamoto ya ajira ambayo imekuwa ni moja ya changamoto sio tu Tanzania lakini duniani kote. Yeah.
Pengine unaweza ukatuambia matumizi ya internet yamebadilisha vipi shughuli za kila siku kwenye jamii?
Asante sana. Sasa kwa upande wa shughuli za kila siku, kimsingi nayo pia imeleta urahisi zaidi, kwa sababu kuna wakati mtu anafuata huduma maeneo ya mbali sana, analazimika kwenda physically, lakini leo hii unaweza ukawa pale ulipo ukafanya shughuli mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kukata tiketi za mabasi, mara nyingi tunasafiri. Mimi sasa hivi silazimiki kwenda sijui stendi, kwenda sijui Ubungo, kwenda wapi kutafuta tiketi. Mimi ni pale pale nilipo.
Swala la mwisho kabisa, mchango wa TCRA ni upi katika kuwahimiza wananchi na kuwakumbusha wananchi na kuwapa elimu kuhusu kutumia vyema mawasiliano, mitandao na internet kwa ujumla? Mchango wa TCRA unauonaje?
Nafikiri mara nyingi tumewasikia mara nyingi, wamekuwa kwenye warsha mbalimbali, wamekuwa kwenye vipindi mbalimbali, wanatoa elimu na wanajitahidi kimsingi, wanajitahidi sana kutoa elimu watu, wananchi waweze kuelewa matumizi sahihi ya mitandao na iweze kuwaweka salama wao, kwa sababu ziko sheria na kanuni mbalimbali na miongozo ambayo inaelekeza matumizi sahihi ya mitandao. Kwa hiyo wanajitahidi kwa sehemu kubwa sana kuelimisha jamii kuweza kutumia mitandao hii kwa usahihi ili iweze kutusaidia zaidi katika zile faida chanya ambazo zinapatikana kupitia mitandao ya kijamii.
Wito wako ni nini kwa vijana hawa ambao sasa tunawalea na watakuja kukua, watakutana na ulimwengu wa kidijiti?
Elimu, yani kimsingi matumizi ya mtandao, kwa mfano kwa upande wa serikali wangeliweza kuweka hii kuanzia ngazi za chini kabisa, kwa sababu hawa watoto bado wako wengi, nimeongea nao hapa, wako shule za msingi, wengine wachache wako sekondari. Kama wangelikuwa wamepata fursa ya kutosha kupata elimu inayohusiana na matumizi ya mtandao kuanzia ngazi zile za chini, basi wanavyoendelea kukua, maana yake wangelikuwa wanakuwa wakiwa wanafahamu kwamba okay, baadaye nitamiliki simu, nitakuwa natumia kompyuta, nitafanya hivi, matumizi sahihi ni haya. Kwa hiyo ile inawajenga kimaadili kuanzia age ile wakiwa wadogo, wanapokuwa wakubwa. Hata matatizo ambayo leo tunayaona ni kwa sababu wengine hawakupata ule msingi katika enzi zile za labda mitandao ilipoingia. Kwa hiyo niombe tu kwamba serikali iangalie namna ya kupeleka elimu hii kwenye ngazi hizi za shule za msingi, za sekondari kule, ili watoto waendelee kujifunza, wanapoendelea kukua wakae katika maadili sahihi, watumie mitandao kwa usahihi zaidi.
Haya, TCRA tunasema usitapelike. Nimuulize hapa Danford Kitwana, umewahi kutapeliwa
Kwa njia ya mtandao?
Kwa njia ya mtandao? Ama hata kukoswakoswa, pengine ulikoswakoswa hivi?
Kukosokoso kupo kwingine,
Na ilikuwaje? Ilikuwaje?
hata jana tu kuna mhadhiri mwenzangu mmoja alikuwa amebofya, kuna taarifa ilitoka ambaye kwamba sijui kuna pesa nani, nafikiri alikuwa amejichanganya. Kwa hiyo alipobofya zikaja sasa message kwenye magrupu ya ofisi na kote kote ambako yupo kwamba bana, kumbe ukitumia hii fanya hivi si utanufaika. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu tunafahamu kuna njama za ovu za namna hiyo, kwa hiyo tulijitahidi kumsaidia mwenzetu, na hakuna mwingine ambaye aliweza kutumia sasa kubofya ili aingie kwenye hiyo account, na mwisho wa siku ingekuwa imekula kwake pia. Kwa hiyo kimsingi kwa sababu tunafahamu, tunaendelea kuwa makini.
Asante sana Kitwana.
Asante sana.
Naam, ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam DATU, Danford Kitwana. Tumezungumza naye mengi mtazamaji, na nikukumbushe tu kwamba usikubali kufungua kiunganishi ama linki usiyoifahamu, utatapeliwa. Lakini pia mtu akikupigia simu akisema ni mtoa huduma kutoka kampuni fulani ya mawasiliano, basi hakikisha namba yake iwe ni 100. Kama sio 100, huyo ni tapeli, mpotezee. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Hiki ni kipindi cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA, na wanafunzi wa Tumaini wapo hapa, tutazungumza nao. Usitoke mtazamaji.
Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba nyota 106 reli?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu? Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa namkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, Hivi unajua uliomsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe Bwakila jela.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza kwa umakini Danford Kitwana ambaye ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam DATU, na kama ambavyo unafahamu kwamba katika dunia ya leo iliyojaa mabadiliko ya kidijitali, huduma ya internet imekuwa daraja muhimu linalowaunganisha wananchi na huduma, maarifa na fursa mbalimbali. TCRA imeendelea kuhakikisha huduma hii inapatikana kwa ubora na usalama. Lakini je, mwananchi wa kawaida ana mtazamo gani kuhusu mchango wa internet kwenye maisha yake ya kila siku? Basi ndugu mtazamaji, leo tutakuwa na baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam DATU ambao wamekuja kwenye kituo hiki cha Buloma kilichopo Kibaha picha ya ndege mkoani Pwani kwa ajili ya kuja kufanya matendo ya huruma na kuzungumza, kucheza na watoto ambao mtazamaji wanaishi kwenye kituo hiki. Nitazungumza na baadhi ya wanafunzi hao watuambie mchango wa internet kwenye maisha yao ya kila siku ni upi? Karibu sana mtazamaji. Kiongozi, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Mwambie mtazamaji unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Paul Kiara. Yes.
Paul Kiara.
Yes.
Paul, hebu tuambie kidogo mchango wa internet ni upi kwenye maisha yako?
Kwa upande wangu mimi internet ina mchango mkubwa. Jambo la kwanza ni kuhusu kupata knowledge, maarifa. Ina maana ninapokuwa na internet, mfano nikitumia simu yangu nikiwa na bando maybe, napata maarifa mbalimbali kwa kupitia peji mbalimbali kama vile ambazo zinahusisha labda juu ya ujuzi fulani. Kwa hiyo nikiingia nikisoma inakuwa inanisaidia mimi kupata maarifa juu ya ufanyaji wa hicho kitu. Yeah.
Labda pengine tangu umeanza kutumia umefaidika vipi internet?
Kwa upande wangu mimi nimefaidika kwa kiasi chake. Siwezi nikasema moja kwa moja kwa sababu mara nyingi ambao wanafaidika sana na wale ambao wanafanya biashara. Ila kwangu mimi labda naendesha akaunti yangu, kwa hiyo kupitia internet nikiposti baadhi ya matukio yangu, labda baadhi ya taarifa, inakuwa inasaidia kupata engagement, watu kutazama na vitu vingine kama hivyo.
Sana kushukuru eh.
Asante sana.
Naam, mwingine yuko hapa. Kiongozi, hebu tuambie jina lako kamili.
Kwa majina naitwa Breton Samuel, nahusika na masuala mazima ya real estate.
Okay, manake ni kama dalali hivi. Hongera sana.
Asante sana.
Unaweza kutuambia internet ina mchango gani kwenye kazi yako ya udalali?
Ina mchango mkubwa kwa sababu wateja wanaweza kutufikia kwa njia rahisi, kwa sababu tunaposti nyumba, viwanja kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, hivyo. Kwa hiyo wateja wanaweza kutufikia kwa urahisi kwa kuangalia zile post tunazoposti. Kwa hiyo internet imekuwa na mchango mkubwa sana kwa kuweza kurahisisha maisha yetu ya kila siku.
Naam, mtazamaji, kiukweli nikwambie tu kwamba mitandao inalipa. Sasa hivi watu wanaitumia mitandao hii kama sehemu ya biashara tena kubwa tu, kwa maana kwamba unaweza ukauza ama hata kuagiza bidhaa mtandaoni. Unaweza ukaagiza bidhaa kutoka China na ikakufikia moja kwa moja ulipo nchini Tanzania kwa kutumia mitandao. Sasa hivi kuna maduka ya mtandao yanafanya kazi kubwa tu mtandaoni. Wewe unangoja nini? Unatumiaje mitandao? Ama unasambaza picha za utupu, ama taarifa za uongo, taarifa za uchochezi, taarifa za uchonganishi? Ndugu yangu, mitandao inalipa. Kijana amka, tumia vyema mitandao. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea nitazungumza na wengine. Naam, mtazamaji, tumerejea na nikukumbushe tu kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA tumeshiriki maonesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. Ni maonesho ya 49 tangu kuanzishwa ambayo yamefanyika pale Temeke, Dar es Salaam. Tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi kuhusu fursa mbalimbali zilizopo kwenye mawasiliano, lakini pia hata utapeli na kutoa taarifa pindi uonapo viashiria vya kitapeli kwa kutuma neno tapeli na namba ya huyo tapeli kwenda namba 150 40. Lakini pia tumekuwa tukikuambia kuhusu kuhakiki laini yako kama imesajiliwa na namba yako ya NIDA kwa kubonyeza nyota 106 alama ya reli. Ni mambo muhimu ya msingi ya kuzingatia. Lakini pia hakikisha mtu anayesema ni mtoa huduma kutoka kampuni fulani ya simu akupigie kwa namba 100. Kama sio 100, mpotezee kabisa, Huyo ni tapeli. Wanafunzi wa Datu wapo hapa. E bana, mambo vipi?
Safi, salama.
Kwema kabisa. Mwambie mtazamaji jina lako.
Kwa jina naitwa Frank Shamba Joseph, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tumaini.
Hebu tuambie internet imekusaidia vipi kwenye maisha yako?
Internet kwa kweli mimi inanisaidia na vitu vingi. Kwanza kama awali nilivyojitambulisha, mimi ni mwanafunzi. Kwenye masomo yangu inanirahisishia sana kupata knowledge mbalimbali, lakini pia najifunza vitu nje ya elimu ninayoichukua pale kwenye chuo changu ninachosomea. Kwa mazingira ya kawaida natakiwa nijifunze vitu vingi kwa sababu hatutokuwa wanafunzi kila siku, tunahitajika tujifunze vitu vingi, kwa unapata maarifa mengi kupitia internet. Lakini pia inanirahisishia kwenye masuala pia ya kibiashara. Nikitaka labda kupata bidhaa fulani, sitohitajika mimi kwenda physically kuifuata ilipo, bali naweza nikaingia online, nikaagiza, nikaweka oda yangu ya kitu ninachokitaka na kichagua, napiga simu naletewa. Kwa hiyo inanirahisishia vitu vingi sana.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Ehe, dada, mambo?
Poa, kwema.
Kwema kabisa. Ehe, na wewe internet imekusaidia vipi?
Internet imenisaidia vitu vingi, kwanza katika huduma za kiserikali kama kulipa kodi, kama hivyo unafuatilia vitu vyako vya RITA, unaweza ukafanya vitu online, ukatuma vitu vyako, maombi yako, ukapatiwa hivyo pia. Iko ni cha kwanza. Cha pili, kupata mawasiliano, kupata taarifa mbalimbali huko za nchi za watu huko international news, ya unaweza kupata taarifa. Cha tatu pia katika biashara. Kwa hiyo sasa hivi ajira ni ngumu ndugu yangu. Kwa hiyo mtu unatafuta biashara yako, unapost vitu vyako online, unapata wateja, unapata pesa.
Safi kabisa. Sasa nikuulize swali moja. Kama hizo ndizo fursa zilizopo, hivi ikitokea mtu umemuona anasambaza picha za utupu mtandaoni, anasambaza taarifa za uongo, taarifa za uchochezi, ni nini unaweza ukamwambia kama wewe unafahamu fursa hizi kwamba mitandao inalipa, lakini yeye anakwenda kinyume na unavyofikiria?
Kwanza huyo atakuwa ni lumbukini, kwa sababu sasa hivi watu mitandao wanatumia kupata pesa. Sio kama zamani watu wanavyoposti picha za utupu, kwa sababu hazina faida yoyote, hazina maana yoyote, zitakuharibia tu huko mbeleni, utashindwa kupata kazi, vitu yani vitashindwa kuendelea. Kwa hiyo watumie mitandao vizuri, waposti vitu vya maana, vitu vya kueleweka, vitu ambavyo wanaweza kujipatia kipato.
Asante sana.
Shukrani.
Haya, mtazamaji bwana, tunaendelea na kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA na mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Nikukumbushe tu kwamba mitandao inalipa mtazamaji. Naam, mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wanadatu na ninaye dada hapa. Mambo kwema, unaitwa nani?
Poa, kwema. Kwa majina naitwa Masagu Hussein Gumbo, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo cha Dar es Salaam Tumaini University.
Wow, hongera sana. Hebu nikuulize kidogo, internet imekuwa na mchango gani kwenye maisha yako?
Ina mchango kwa mambo mbalimbali, lakini kwa mambo ya academic nitazungumzia sana sana. Kwa chuo internet inanisaidia vitu vingi sana. Kwa mfano, unajua syllabus ya chuo ni tofauti na huku elimu nyingine. Lecturer anakuja tu anawapa tu ka short introduction, alafu mwingine anaambia mkatafute. Kwa hiyo internet mimi natafutaga materials mbalimbali kupitia internet na mambo kama hayo kwa academic, lakini ya chuo.
Mitandao imetuwezesha tumeweza kupata taarifa mbalimbali kutokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa mfano Instagram, YouTube, Twitter. Kwa hiyo taarifa nyingi sisi kama wanahabari au kama tunaosomea habari inatusaidia sana katika kupata taarifa.
Naam, mtazamaji, tunaendelea, tupo na wow, dada mwingine yuko hapa. Mambo, karibu sana. Mambo vipi?
Poa, hivi ni kwema.
Kwema kabisa. Mwambie mtazamaji jina lako tukujue.
Naitwa Elina Lupondo, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu Tumaini, Dar es Salaam.
Safi kabisa. Nikuulize na wewe Elena, Elena?
Yes.
Sawa, Elena, hebu nikuulize, mtandao internet ina faida gani kwenye maisha yako?
Internet ina faida sana, hususan mimi ni mwanafunzi pia ni mjasiriamali na biashara yangu ya kuuza mikoba hii ya Mama Africa, hususan nafanya biashara ya online. Kwa hiyo internet inanisaidia kuwapata wale wateja ambao hawafiki dukani kwangu, nawapata mtandaoni. So naona internet ina faida sana.
Naam, mtazamaji, sasa tupate mapumziko mafupi. Nitakaporejea itakuwa ni zamu ya Chemsha Bongo. Sasa ni Chemsha Bongo.
Naam, mtazamaji, ni muda sasa wa Chemsha Bongo kama ambavyo kibwagizo kimesema ni muda wa Chemsha Bongo. Nipo na ndugu zangu hapa wanachuo cha Tumaini Dar es Salaam DATU, ambapo leo hii mtazamaji tupo Kibaha mkoani Pwani. Tunaangalia fursa zilizopo kwenye internet, lakini pia na Chemsha Bongo inakuwepo. Mambo vipi brother?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani? Mwambie mtazamaji.
Naitwa Shila, nasoma mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam, degree ya Mass Communication.
Upo tayari kwa Chemsha Bongo?
Nipo tayari.
Mbona kama una hema hivi mzee?
Hapana.
Kweli? Bana, tunaifahamu TCRA.
Kweli kabisa.
Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Kweli eh?
Kweli kabisa.
Ile C ni nini?
Communication.
Ah, umeiotea. Bana, mambo vipi brother? Kwema kabisa.
Fresh kabisa. Kwema.
Unaitwa nani nawe?
Naitwa Kulwa Rashidi, ni miongoni mwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tumaini DATU.
Ah, safi kabisa.
Naam.
Bana, upo tayari kwa Chemsha Bongo?
Nipo tayari.
Hivi karibuni tulishinda katika somo la hisabati ambapo Tanzania tulipata medali 4 katika somo la hisabati. Wala usihofu, ni swali jepesi tu. Sasa katika somo la hisabati kuna kitu kinaitwa magazi juto. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Bana, ile ma ni nini?
Mabano.
Bana, nakushukuru sana brother.
Asante sana.
Pamoja sana mwanangu.
Pamoja.
Haya, dada karibu na wewe. Mtazamaji, Chemsha Bongo inaendelea. Mambo kwema kabisa.
Poa. Kwema.
Unaitwa nani?
Teresia.
Teresia eh?
Ndio.
Teresia, upo tayari kwa Chemsha Bongo?
Niko tayari.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kuna kitu kinaitwa 5G. Kweli si kweli?
Kweli.
Ile G ni nini?
Jenereta.
Generator. Asante sana. Dada akasema generator. Haya mtazamaji. Bana nawe karibu sana bana. Yaani leo Chemsha Bongo ya leo. Unaitwa nani mzee?
Ah, naitwa Anton Charles.
Anton Charles.
Ndio.
Tony, mwangalie mtazamaji pale. Hebu niambie, kuna kitu kinaitwa 5G.
Ndio.
Ile G ni nini?
Nahisi ni generation.
Generation eh?
Ndio.
Basi nipe tano mwanangu, umeshinda. Naam, mtazamaji, ni kipindi cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea nitakuja na umati mkubwa kukuaga kwenye kipindi hiki cha Bambo la Mtaa.
Ama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa mwenye mali ni matatizo, kufikia hata ndugu kutoelewana.
Natoa na
Na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba, mbona kwarara hatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
hey! Natoa na hey! Naam, mtazamaji, hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo cha Bambo la Mtaa ambacho kimeruka kwa kuanzia pale Sabasaba katika maonesho ya 49 ambayo yamewakutanisha wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali na hapa nchini Tanzania. Tumeangalia fursa mbalimbali zilizopo kwenye mitandao, lakini pia tukaona nguvu ya mtandao namna ambavyo inafanya kazi. Kwa mfano tu, kituo hiki cha Buloma ambacho kipo hapa Kibaha mkoani Pwani kimeonekana kupitia njia ya mtandao. Je, mtandao hauna nafasi hapa? Jibu unalo. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Kwa niaba ya mpiga picha Revival Beda nyuma ya kamera, mimi naitwa Beni Mwanantala. Kwa niaba ya wenzangu wote hawa tunasema hivi, TCRA tunasema sitapeliki. Bye bye mtazamaji.